Bwana Yesu asifiwe. Usisahau kusubscribe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu ana makusudi yake kuendelea kufungwa kwa tumbo lako. Haleluya. Muite Mungu, maana ndo muweza wa yote, ndo aliyekuumba, anajua yote unayopitia. Mshirikishe jambo lako. Yamkini umewashirikisha wanadamu, wameenda kukusema vibaya, wameenda kukatisha tamaa au kukusema vibaya. Huyu tokea ameanza kuomba hajafunguliwa kweli, hajaanza yaani wanakutengenezea zahama au dhambi. Ingia chumba chako cha ndani, anza kumshirikisha Yesu jambo lako, si la tumbo tu, hata mengine ambayo tumekwisha kujifunza. Endelea kumshirikisha Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. Nyakati wa pili 21:10 mpaka 10 mpaka 20. Nyakati wa pili sura 21. Mambo ya Nyakati wa pili. Haleluya. Mambo ya Nyakati wa pili ile sura ya 21. Tufike wote. Haleluya. Mstari wa 10 mpaka wa 20 anasema hivi. Aha. Hivyo Edom wakaasi chini ya mkono wa Yuda hata leo, wakaasi na Libna zamani zizo hizo chini ya mkono wake, kwa sababu alikuwa amemwacha Bwana Mungu wa baba zake. Tena ndiye aliyefanya mahali pa juu milimani pa Yuda, mahali pa juu, zingatia, na kuwaendesha katika uasherati wenyeji wa Yerusalemu na kuwakosesha Yuda. Lakini likamjia andiko kutoka kwa Eliya nabii kusema, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, kwa sababu ukuziendea njia za Yehoshafati baba yako, wala njia za Asa mfalme wa Yuda, lakini umeiendea njia ya wafalme wa Israeli, ukawaendesha katika uasherati Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, kama walivyofanya nyumba ya Ahabu. Tena umewaua ndugu zako wa nyumba ya baba yako waliokuwa wema kuliko wewe. Tazama, Bwana atawapiga pigo kubwa watu wako na watoto wako na wake zako na mali yako yote, nawe utakuwa na ugonjwa mkuu kwa maradhi ya matumbo yatakapotokea matumbo yako kwa sababu ya ugonjwa huo siku kwa siku. Bwana asifiwe. Anapigwa pigo la tumbo, kifungo cha tumbo. Sasa huyu kwa sababu amepigwa na Mungu, atatibu. Hakuna dawa yoyote itakayofanyaje, itakayohusika. The same applies ukiwa umefungwa na wachawi tumbo, utaenda mahospitali na mahospitali uponi, utatibiwa na maspecialist uponi, utapewa rufaa kwenda India uponi. Kwa sababu gani? Umefungwa. Unamhitaji Yesu akufungue. Aya, huyu aliyemfunga anahitaji rehema zake. Tumbo lako limefungwa na wachawi au na Mungu? Haleluya. Huyu akapigwa magonjwa ya tumbo kwa sababu gani? Aliwakosesha wana wa Israeli, alimwaga uasherati. Haleluya. Ehe, Bwana akawaamsha roho wa Filisti na Waarabu waliowaelekea Wakushi juu yao Yehoramu, nao wakakwea juu ya nchi ya Yuda, wakaipenya, wakaichukua mali yote iliyoonekana nyumbani mwa mfalme na wanawe pia na wakeze, asisaziwe mwana hata mmoja, ila Ahazia aliyekuwa mdogo miongoni mwa wanawe. Na baada ya hayo yote Bwana akampiga matumbo kwa ugonjwa usioponyeka. Uasherati. Ukipata PID usianze kuuliza PID, yale magonjwa ya zinaa mengine yaponi. Ukipata UTI sugu ambayo haiponi, ukipata kansa ambayo sio sijui ya shingo ya kizazi, sijui kwenye uzazi, kwa sababu ya uasherati wako. Na shetani anajua kwamba umebeba nyota kubwa, kwa hiyo anakuchonganisha uzini ili umkorofishe Mungu ufungwe. Ukipata maarifa haya unatubu.
Haleluya. Unakengeushwa uzini, ufanye uasherati ili umkorofishe Mungu akuache, upigwe magonjwa ambayo hayaponi, upigwe magonjwa ya homoni, upigwe magonjwa ya kizazi, ili tumbo lako lifungwe. Muone ni uvimbe umekufunga, muone ni hormone imbalance imekufunga, kumbe ni adui amekushawishi uzini, ufanye uasherati, uende kwa waganga ili ufungwe, ili mtoto ambaye ni nyota asionekane kwako. Ukipata maarifa haya, unaenda kutubu mbele za Mungu. Jinyenyekeshe mbele za Mungu, ziache hizo njia mbaya, utafunguliwa tumbo. Usianze kutapeliwa hela za hela sijui nini, kumbe wewe ndio umemkorofisha Mungu. Unahitaji toba na rehema. Aha, kabla hujadanganywa kwamba leta hela ya ukombozi, wewe njia zako zikoje? Umeonywa dhambi au unakimbilia kupeleka hela? Utatibiwa sana kama hujajinyenyekeza mbele za Mungu na kutubu na kuziacha njia zako mbaya, utapigwa hela nyingi. Utapigwa hela mpaka utakoma. Utapigwa hela za Wachina, utapigwa hela sijui za wapi, utapigwa hela wapi, utapigwa hela kwenye makanisa mpaka utakoma. Kisa uambii ukweli, acha dhambi, jinyenyekeze mbele za Mungu, ziache njia mbaya. Kwa sababu gani? Umebeba kitu kikubwa chenye nyota kali. Wachawi unakiona, ndio maana unaendelea kuwa na moyo mgumu, hutaki kutubu. Wanaona ukitubu ukawa na urafiki na Mungu, kile kitu ambacho kinazuiliwa kitakuja mbele zako, tumbo lako litafunguliwa, utazaa nyota kali. Ndio maana unaendelea kuzini, unaendelea kwenda kwa waganga, napigwa hela. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Ikawa baada ya siku ikiisha miaka miwili, matumbo yake yakatokea kwa sababu ya ugonjwa wake, akafa akiugua vibaya, wala watu wake hawakumfukizia mafukizo kama ya baba zake. Alikuwa na umri wa miaka 32 alipoanza kutawala, akatawala huko Yerusalemu miaka 8, akafariki bila kutamani, wala wakamzika mjini mwa Daudi, ila si katika makaburi ya wafalme. Kwa sababu gani? Uzinzi na uasherati na machukizo yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kama una njia mbaya unaacha. Kwa sababu gani? Shetani anakushawishi, au watu mawakala wa shetani wanakushawishi uendelee kuwa na njia mbaya. Kwa sababu gani? Wanaona ukifunguliwa tu lile jambo jema ambalo liko kwenye tumbo lako, watoto wenye nyota kali walioko kwenye tumbo lako watatoka. Wao unaendelea kufungwa kwenye kifungo. Sema, e Yesu, nakiri mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe nilipokukosea mpaka nikafungwa tumbo, nilipokukosea mpaka nikaumwa magonjwa yasiyotibika, yasiyosikia dawa. Ni kwa sababu nimekuasi wewe Yesu, kwa sababu nimeziendea njia mbaya, nimeendea uasherati, nimeendea uzinzi, nimeendea uganga, nimeendea njia mbaya, nimekuwa na kiburi, nimekuwa na ukaidi. E Bwana Yesu, naomba rehema zako, naomba nisafishe kwa damu yako, ninaniwiza kuacha njia mbaya. E Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe. Kuanzia sasa nimelisikia neno lako, nimelisikia neno, niko tayari kubadilika, niko tayari kubadilika. Nimefungwa tumbo, nimekuwa na magonjwa yasiyotibika, nimekuwa na magonjwa yasiyopona, sioni suluhisho. Kwa sababu gani? Nimekuasi wewe Bwana, nimekengeuka mbele zako, nimekuwa mwasherati na mzinzi, nimekuwa mtu na machukizo mbele zako. E Mungu wangu nisafishe, e Mungu wangu nisafishe. E Bwana Yesu, nitakase kwa damu yako, nitakase kwa damu yako Yesu, nitakase kwa damu yako Baba, nisamee Yesu Kristo nilipokosea, nirehemu sasa na fadhili zako. Omba kwa rehema, omba rehema kwa kinywa chako. Mwambie Yesu akusamee, mwambie Yesu akurehemu, mwambie Yesu akufungue tumbo, mwambie Yesu akuponye magonjwa yaliyoko tumboni mwako, magonjwa ambayo umezunguka nayo muda mrefu, magonjwa uliyozunguka nayo mahospitali mbalimbali ambayo hayaponi, hujapata suluhisho. Mwambie Yesu akuponye magonjwa ya kansa, mwambie Yesu akuponye magonjwa ya uvimbe, mwambie Yesu akuponye magonjwa ya kansa, mwambie Yesu akuponye magonjwa ya utasa, mwambie Yesu akuponye magonjwa ya homoni, mwambie Yesu akuponye, mwambie Yesu akuponye. Ita uponyaji kutoka kwa Bwana, ita uponyaji.
Ita uponyaji, ita uponyaji. Rako saka papa. Ukimaliza maombi haya, Yesu atakutengenezea njia za uponyaji. Yesu atakuponya, Yesu atakuponya. Ita damu ya mwana kondoo, ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo. Mwambie Yesu akufungue tumbo, mwambie Yesu akuponye magonjwa, mwambie Yesu akuondolee magonjwa, mwambie Yesu akuondolee magonjwa, mwambie Yesu akuponye. Liitie jina la Bwana hapo ulipo, muite Yesu akuponye, muite Yesu akuponye. Rako shaka papa za yataka baba lisoko shaka papa rika papa seketata. Umetabika hospitali mbalimbali, umetabika kwenye dawa mbalimbali, uoni suluhisho, uoni kupona. Ni kwa sababu gani umekorofishana na Mungu? Shadaka pasetete. Ita damu ya mwana kondoo, ita damu ya mwana kondoo. Umefungwa na wachawi, jifungulie vifungo vya shingo yako, ewe binti Sayuni, jifungulie vifungo vya shingo yako, ewe binti Sayuni, jifungulie vifungo vya tumbo lako, jifungue kwenye nguvu za giza, jifungue kwenye uasherati. Rako sakapa shariba sakatarabu rika sakayandarabu shakapa riko sakapapa rika papa seketatata, na kufungua nafsi yako na kufungua tumbo lako lililofungwa kwenye kaburi, nalifungua tumbo lako lililofungwa kwenye nguvu za giza, ninakufungua tumbo leo na kufungua tumbo lako. Shika tumbo lako, nalifungua tumbo lako, funguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka, funguka kwenye kizazi, funguka kwenye tumbo la chakula, funguka kwenye kizazi, funguka kwenye mishipa ya tumbo, funguka, funguka, funguka. Magonjwa ya ini naondoa, magonjwa ya ini naondoa, magonjwa ya figo naondoa, magonjwa ya tumbo naondoa, magonjwa ya kansa naondoa, magonjwa ya uvimbe naondoa, magonjwa ya kansa naondoa, magonjwa ya uvimbe naondoa, magonjwa ya kisukari naondoa. Toweka kwenye tumbo lako, toweka magonjwa ya kipepo, toweka magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya uvimbe, toweka, toweka kwenye tumbo lake, toweka ewe pepo uliyevaa sura ya uvimbe, pepo uliyevaa sura ya magonjwa ya figo, na kusambaratisha kwa jina la Yesu Kristo, na kusambaratisha magonjwa ya kichawi, ndio rakosakapapo sharabakapaseketata. Umetumia dawa uponi, umetumia drip wa uponi, umetumia dawa za operation uponi, na kuagiza sasa kwa damu ya mwana kondoo, naingiza operation Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akapenye, Roho Mtakatifu akapenye kwenye tumbo lako, naondoa magonjwa ya uvimbe, naondoa magonjwa ya kansa, na yaondoa kwa jina la Yesu Kristo, magonjwa ya kichawi, magonjwa ya kipepo. Umelishwa vitu ukafungwa tumbo, umerushwa kwa njia ya ndoto, umefungwa kwa njia ya ndoto tumbo lako leo, na kuondoa kwenye magonjwa ya kansa, na kuondoa kwenye magonjwa ya kichawi, na kuondolea magonjwa ya kipepo, na kuondoa. Umefungwa na wagonjwa, umefungwa na magonjwa, umefungwa kwa njia ya ndoto, wamekupandikizia uvimbe kwa njia ya ndoto, wamekupandikizia kansa kwa njia ya ndoto, wamekupandikizia kwa njia ya ndoto. Nasema ulivyokula kwa njia ya ndoto, vilivyokufunga kansa, vilivyokufunga kwa njia ya kansa, ulivyokula na kuamuru tapika hapo ulipo, na kuamuru tapika hapo ulipo, na kuamuru tapika hapo ulipo, viondoke kwa njia ya haja kubwa, ondoa kwa njia ya haja kubwa, ondoa kwa njia ya haja ndogo, ondoa kwa njia ya jasho, ondoka kwa njia ya kutapika, ondoka, ondoka kwa njia ya miayo, ondoka kwa njia ya kutapika, ondoka kwa njia ya njia ndogo, ondoka kwa njia ya njia kubwa, ondoka kwa njia ya kutapika. Umeingia kwa njia ya ndoto, tawanyika, toka kwenye tumbo lake. Ewe vidonda vya tumbo vya kichawi, mwachie huyo ndugu, mwachie huyo mtu kwa jina la Yesu Kristo, mwachie huyo mtu. Vidonda vya tumbo vya kichawi, vidonda vya tumbo vya kipepo, magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, magonjwa ya kizazi, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana na akukemee. Rako shaka paseketa raka. Endelea kuomba hapo ulipo, endelea kuomba, mwambie Yesu akufungue. Sharaba usaka paparabasakata baba baba liko saka paparabasakatata liko saka shaka barababa rika pasakataraba. Umefungwa na ndugu yako wa karibu, umefungwa na mtu wako wa karibu, leo na kufungua, na kufungua. Imeandikwa na adui za mtu ni wa nyumbani mwake. Adui wa nyumbani mwako ndiye aliyekwenda kukufunga kwa mganga. Leo nakufungua. Wamekufunga chini ya mtu na kufungua. Wamekufunga chini ya bahari na kufungua. Wamekufunga kwenye milima na kufungua. Wamekufunga kwa njia ya picha na kufungua. Wamekufunga kwa njia ya picha na kufungua. Wamekufunga kwa njia ya sauti na kufungua. Wamekufunga kwa njia ya zinaa. Ulienda kuzini na mtu ambaye ni wakala kuzimu akakufunga. Leo funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Ulizini na mtu ambaye ni wakala, leo funguka katika jina la Yesu Kristo. Rasaka papasaka shetete riko paparababa, na kufungua tumbo lako, na kufungua tumbo lako kwa jina la Yesu Kristo, na kufungua tumbo lako kwa damu ya mwana kondoo, na kufungua tumbo lako katika jina lenye nguvu na mamlaka la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.